Hoteli ya kifahari ya Dubai imeshambuliwa na vikosi vya kijeshi vya Iran usiku huu, na hoteli hiyo ikilengwa na kushambuliwa na kupigwa na mabomu na ndege za kivita za Iran kama sehemu ya kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi yanayoendelea dhidi yake na Marekani pamoja na Israeli. Mamlaka ya Dubai ilisema watu wanne walijeruhiwa katika moto kwenye jengo katika eneo la Palm Jumeirah na kwamba moto ulithibitiwa. Mahala pengine ni kama Qatar, Bahrain, Jordan na Kuwait, zote zenye vituo vya kijeshi vya Marekani zilisema zilizuia makombora dhidi ya vikosi vya Irani. Moshi mkubwa mweusi ulionekana ukipanda kutoka eneo karibu na makao makuu ya kikosi cha tano cha wanamaji wa Marekani huko Manama, Bahrain. Kiwango cha uharibifu wowote bado hakijajulikana. Marekani haijatoa taarifa yoyote. Huko Doha pia, wizara ya ulinzi ya Qatar ilisema ilizuia makombora kadhaa iliyokuwa ikilenga kambi ya anga ya Al Udeid, kambi kubwa zaidi ya Marekani katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya Iran mapema vilisema kwamba vilizindua shambulizi dhidi ya Dubai, ingawa haijulikani walichokuwa wakilenga katika maeneo hayo. Wizara ya ulinzi ya Falme za Kiarabu ilisema katika taarifa yake kwenye mtandao wa X kwamba ilizuia drone na makombora kadhaa na kuita mashambulizi ya Irani kuwa ukiukwaji wa wazi wa uhuru wa taifa na sheria za kimataifa. Marekani ina vituo vya kijeshi takriban 13 katika Mashariki ya Kati na wanajeshi 30,000 hadi 40,000.